Mwambie leo ni siku nzuri.
Leo ni siku nzuri.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo leo, leo ni siku njema. Leo leo tutamuona Bwana. Kutembea, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu. Kutembea, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu. Mwambie jirani yako leo, Leo ni siku njema.
Leo. Leo ni siku njema.
Tunaendelea kufungua akili, tunaendelea kufungua ufahamu, tunaendelea kujilisha maarifa ya Mungu
Tunaendelea kujilisha maarifa
ili maarifa haya yatulinde,
ili maarifa haya
tusiweze kuangamia,
tusiweze kuangamia, Tusiweze kuangamia.
tusiweze kuangamizwa. Maana neno la Mungu linasema kwa shauri la akili, kwa shauri la akili, fanya vita, fanya vita, fanya vita, shika silaha, upanga wa Roho, nao ni neno la Mungu, nao ni neno la Mungu.
Maana neno la Mungu linasema kwa shauri la kwa shauri la fanya vita, fanya vita, fanya vita, shika silaha,
Maana imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, na ushuhuda wao, ushuhuda juu ya neno la Mungu, ushuhuda juu ya agano la kale, ushuhuda juu ya agano jipya. Sema kwa ushuhuda, kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya! Ndio maana mimi leo sitakuhubiri habari ya muujiza, miujiza, lakini leo nitakuhubiri kwa habari ya kumjua Kristo, haleluya, katika utimilifu na ukamilifu wake, kwa sababu ninajua wewe umekwisha kuokoka na wokovu tayari kwako ni muujiza. Sema wokovu ni muujiza.
Wokovu ni muujiza.
Wokovu ni muujiza kwangu.
Wokovu ni muujiza kwangu.
Kwa hiyo unatakiwa ulishwe neno la Mungu, maana Biblia inasema miujiza ni kwa ajili ya wasioamini, si kwa ajili ya waaminio. Mwambie jirani yako, miujiza ni kwa ajili ya wasioamini,
Miujiza ni kwa ajili ya wasioamini.
lakini neno ni kwa ajili ya waaminio. Haleluya! Sikiliza nikwambie, kama umekuja hapa leo upate muujiza, basi hujafahamu. Muujiza wa kwanza ulio nao ni kukombolewa, ni kutoka kwenye mizigo ya dhambi, ni kutoka kwenye vifungo vya giza, ni kutoka kwenye ahadi ya kwenda motoni milele, lakini umeondolewa kule. Leo umepewa ahadi iliyo nzuri ya kwamba unakwenda uzimani, si kwa kadiri ya nguvu zako, bali kwa kadiri ulivyoamini, bali kwa kadiri ya neema uliyoipokea ambayo Yesu Kristo ameigharamia kwa kutoa mwili wake, kwa kutoa nafsi yake, iwe fidia, iwe zaka, iwe sadaka, iwe dhabihu ya kukupa uzima wa milele. Haleluya!
Amen.
Ndicho nataka leo nikufundishe. Ndicho nataka leo nikufundishe. Nataka nikufungue macho, mtu wa Mungu, ili uweze kuona kwa usahihi na usawa. Na leo ujumbe wangu hasa nitafundisha na kuhubiri hapo hapo. Ninafahamu leo tuna mambo mengi. Leo ni siku ya kukabidhi vyeti kwa walimu wetu ambao wameingia kwa ajili ya kujifunza kuvaa silaha za Mungu, maana hawa ni maaskari, ni makamanda wa Kristo ambao wiki hii iliyoisha walikuwa darasani wakijifunza namna ya kunoa mapanga ya kiroho, namna ya kuyaweka kwenye ala zao, namna ya kubeba, namna ya kuchomoa, namna ya kuinua, namna ya kumkata adui. Haleluya! Hatuna muda wa kupoteza kujifunza habari za miujiza. Miujiza ni kwa sababu ya watu wenye mioyo migumu, ni kwa sababu ya watu wenye roho ngumu, ni kwa sababu ya watu wasioamini, na kutoamini ni dhambi. Haleluya! Usiwe kama Tomaso aliyesema sitaamini mpaka nimeziona alama. Wewe unaamini kwa sababu umelisikia neno la Mungu. Maana anasema imani huja kwa kusikia. Unasikia neno la Kristo, unalipokea, unampendeza Mungu. Mungu anasema anapendezwa na mtu wa imani. Haleluya! Lakini usipokuwa na imani haiwezekani kama ukampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema Kuamini ni sehemu ya upendo, maana anasema upendo huamini yote, upendo huamini yote, upendo hutumaini yote. Wewe ikiwa umeamini tayari unampendeza Mungu, unaishi kwa imani, maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Haleluya, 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 haleluya. Nimefurahi sana leo watoto wametusemea hapa mafungu mazuri, mpaka nikasema hawa watoto wana mapanga mengi kweli kweli, wana mapanga kwenye akili zao. Laiti hawa watoto wakisogezwa kidogo watakuwa ni vyombo vya hatari vya kumkatakata yule shetani, maana shetani ni roho. Ukisikia shetani ni roho, maana kuna mashetani na kuna ibilisi. Ibilisi ni yule joka mwenyewe, lakini shetani anaweza akawa binadamu yoyote unayemwona aliye kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto wamezungumza mistari mingi mpaka nikasema hivyo vichwa vina mahala pengi, vina store ya kutosha kupaki mistari, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana watoto, Mungu awabariki. Kwa hiyo sasa tuna mambo mengi na nimekuja kuongezea kwa hawa maafande wa Kristo, maana Yesu anatuambia, tunaimbaga wimbo unasema, mteteeni Yesu mlio askari, inueni beramu. Beramu ni bendera ya ushindi. Haleluya. Mteteeni Yesu mlio askari, inueni beramu, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteeni Yesu wenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mkiomba, sirudini nyuma. Haleluya, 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 haleluya. Anasema silaha ya Injili vaeni daima, mteteni Yesu. Ninyi mlio askari, askari hasa ni yule aliyesheheni silaha zote za Mungu. Maana anasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzishinda hila za shetani.
Amen. Amen.
Huwezi kuwa askari hauna silaha kwenye akili, maana neno la Mungu linasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha waenende katika mawazo yao yasiyofaa.
Amen.
Sasa inatakiwa akili ilishwe neno la Mungu, ilishwe maarifa ya Mungu. Maarifa ni silaha. Ndio maana katika kitabu cha Mithali anasema kwa shauri la akili fanya vita, si kwa shauri la muujiza, si kwa shauri la muujiza. Maana muujiza hata shetani anafanya. Tena enzi hii ndio shetani anafanya miujiza isiyosemekana, miujiza isiyo kifani. Utamwambia nini shetani kwa habari ya miujiza? Maana hata kule Misri walifanya miujiza. Musa alipofanya miujiza kwa mkono wa Mungu, nao walijibu mapigo, kama unavyoona leo pale Mashariki ya Kati, Marekani na Israeli wanapigana na Irani, Irani akipigwa na yeye anarudisha mapigo. Na hata leo huwezi kumtisha shetani kwa miujiza. Ameni kwa habari ya miujiza. Ninyi muaminio, maana usipoamini unakuwa mdhambi mbele za Mungu. Na Mungu anasema wasioamini, wazinzi, waasherati, waongo, waabudu sanamu na waoga, wote motoni.
Amen.
Kutokuamini ni kitu kibaya, ni dhambi mbaya mno.
Amen.
Sasa leo mimi nakuja kukufundisha ukuwe mtu mzima katika roho, ukuwe mtu mzima katika akili, ukuwe mtu mzima katika imani. Vaa silaha. Neno langu la leo nitalisoma. Nitalisoma neno langu. Nitalisoma neno langu.
Haleluya. Labda nikutajie neno langu kuu nitakalolizungumzia leo ni kutengwa. Kutengwa. Yamkini watu wengi hawafahamu maana hii ya kutengwa. Wakristo wako ni Wakristo wameokoka, lakini neno hili huwa wanalisoma tu kutengwa, hawafahamu ni nini maana yake. Hawafahamu kwa nini unatengwa, unatengwaje, lini unatengwa, nani anakutenga, namna gani unatengwa. Sasa leo kupitia kitabu hiki cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia aya ya 4 mpaka aya ya 5 tutaenda kuona ni jinsi gani Wakristo walioanguka wametengwa. Tutaenda kujifunza ni jinsi gani Wakristo wengi wamekwisha kutengwa na kuanguka kutoka kwenye hii neema ambayo Yesu Kristo ameileta. Nitakufundisha vizuri ujue maana yake ni nini, ujue habari hii ilivyo nzito na ilivyo ya kutisha. Ikiwa wewe unaitwa Mkristo, lakini Mkristo wewe ni Mkristo uliyeanguka, ni Mkristo uliyotengwa, itakuwa ni habari ya kuhuzunisha mno. Nataka nikuonyeshe, nikufungue macho yako yapate kuona sawasawa. Haleluya! Kwa neno kuu langu ni kutengwa. Lakini wazo kuu ambalo nataka uliangazie ni kutengwa na Kristo, sio kutengwa na baba yako, sio kutengwa na mjomba wako, sio kutengwa na mke wako, sio kutengwa na watoto wako, sio kutengwa na ukoo wako, sio kutengwa na nchi yako. Kutengwa na Kristo, kutengwa na mwenye wokovu, kutengwa na Mungu mwenye nguvu, kutengwa na mfalme wa amani, kutengwa na mwenye uzima wa milele, kutengwa na mwenye mamlaka yote. Haleluya, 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 haleluya. Lengo langu sasa, lengo langu sasa, lengo langu kwako wewe kanisa, lengo langu kwako uliyeketi hapa kuhusiana na ujumbe huu, lengo la mimi kukuletea huu ujumbe, lengo la mimi kukuletea huu ujumbe, nisikilize nikueleze. Lengo langu ni kwamba uweze kutoka huko kwenye anguko, uweze kutoka huko kwenye kutengwa, uweze kukamilika katika Yesu, uweze kusimama ndani ya Yesu, uweze kusimama ndani ya njia, uweze kusimama ndani ya Agano Jipya, uweze kusimama katika Agano Jipya. Usitoke kwenye mstari, usitoke kwenye bima yako uliyowekewa na Yesu, usitoke nje ya mdhamana uliowekewa na Kristo, maana hutaweza kujiokoa mwenyewe. Kwa hiyo lengo langu ni kukurejesha kwenye njia, maana yamkini ulikwisha toka njia, maana yamkini ulikwisha anguka lakini hujui, maana yamkini ulikwisha tengwa lakini unajipa moyo, unasema mbona huwa nikiomba Roho anashuka. Ndio nataka Mungu afanyeje? Mungu anazo zama za ujinga, anajifanya kana kwamba haoni, maana anasubiri mpaka siku utakapopewa macho upate kuona, utakapopewa macho ya kupaka macho yako upate kuona, na siku utakapopewa mavazi meupe upate kuficha aibu ya uchi wako, maana u masikini na mnyonge na dhaifu, huna uhakika na safari unayoienda. Ndio maana kila siku unajihisi mwenye dhambi usiosamehewa, na wakati uko ndani ya neema unasema mimi nimeokoka, ninamwamini Yesu Kristo, lakini pamoja na imani yako na mizigo, pamoja na mwito wa Yesu kwenye Injili ya Mathayo sura ya 11 28 mpaka 30, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na yenye kulemewa na mizigo. Hujaenda bado kwa sababu umo gizani, maana ulikwisha kuteleza kutoka kwenye neema siku nyingi. Unatembea chini ya matendo ya sheria, unatembea chini ya laana. Sasa leo lengo langu ni kukufungua macho kanisa, ni kukufungua macho Mkristo, ni kukuonyesha mahala pa anguko, ni kukuonyesha mahala pa kuangukia ulikoangukia, mahala Wakristo wengi wameangukia, ni kukuonyesha jinsi tayari kanisa, sehemu kubwa ya kanisa iko chini ya anguko, ilikwisha kuanguka chali, ni watu wanapumulia katika mipira ya gesi. Ukiwaona nje wamevaa vizuri, ukiwaona nje wananena kwa lugha, ukiwaona nje wanasema tumebarikiwa sana, tuna mali, tuna vitu.
Wamemchanganya Mungu watu hawa, wanahitaji kupata macho wakaone. Maana Ibilisi ameingia mpanda magugu, akapanda magugu kwenye akili zao, akapanda magugu kwenye akili za watu wa Mungu, akapanda magugu, mbegu za uharibifu, akaleta mambo mabaya. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Naomba nisome somo kuu langu la leo. Naomba nilisome sasa hapo. Naomba nisome hapo. Naomba nisome Wagalatia 5 sura ya 4 mpaka 5. Mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Tunalitegemea tumaini la haki kwa njia ya imani peke yake, sio kwa mafundisho leo mapotofu. Watu wanafundishwa watoe. Kuna sadaka zinaitwa sadaka ya zaka. Watu watoe watakaswe, watu watoe mali zao zilindwe, watu watoe watoto wao waepushwe na magonjwa, watu watoe wapate baraka za mwili na roho, watu watoe zaka, inaitwa zaka kamili ili wakubalike. Maana mtu akiugua anaambiwa yamkini hulipi zaka, ndio maana nyumba yako inakabiliwa na magonjwa. Yamkini haulipi zaka, ndio maana biashara yako imeyumba. Yamkini haulipi zaka, ndio maana unapata majanga na misiba. Toa zaka, misiba ikuepuke. Zaka maana yake kitakaso, etimolojia yake kutoka asili yake na maana yake ya asili katika lugha ya Kiarabu, maana yake inayotakasa, maana yake inayosafisha, maana yake inasafisha mwili na roho. Lakini leo katika Agano Jipya, zaka ya kweli na iliyo kamili ni Yesu Kristo, mwili na damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo zaka peke yake inayoweza kukulinda dhidi ya magonjwa, inayoweza kukulinda dhidi ya laana, inayoweza kukulinda dhidi ya uharibifu na kutengwa na laana zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize leo nikufungue akili. Acha mama mataputapu uliolishwa kutoka kwenye mapokeo, mataputapu uliolishwa na kunyweshwa na vipofu ambao bado macho yao yana ukungu, bado macho yao yamefungwa na utaji wa Musa, hata wasiweze kuona ile inayobatilika mwisho wake. Utaji umekalia fikra, sio mwili. Umekalia akili, umekalia mawazo, umekalia silika, umekalia utashi, umekalia dhamiri, umekalia fahamu. Utaji wa Musa shetani ameweka utaji ule ndio makuku. Haleluya, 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 haleluya. Kutengwa, kutengwa, kutengwa. Nani ametengwa? Nani, wakina nani wametengwa na Kristo? Wakina nani wameanguka kutoka katika hali ya neema? Kwa nini wametengwa? Shauri gani wametengwa? Na namna gani wametengwa? Wametengwa tengwaje? Na ni lini walipotengwa? Ni siku gani walitengwa? Ni mwaka gani walitengwa? Ni majira gani walitengwa? Ni wapi walipotengewa? Ni mahala gani? Ni hapa duniani au ni nchi gani? Tunaenda kuyaona yote hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema, sikiliza vizuri. Biblia inasema Wagalatia 3:10. Haleluya.
Amen.
Wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Wote walio wa matendo ya sheria. Kama wewe imani yako nasema mimi natunza Sabato, Sabato inanipeleka mbinguni, tena ile Sabato ya kimwili, unanyosha miguu nyumbani, siku hiyo umetandika jamvi, hata anakuja mgonjwa huwezi kumsaidia, anakuja mwenye shida huwezi kumsaidia, anakuja mtu ana kiu ya maji huwezi kumpa. Unasema leo ni Sabato, leo sio siku ya kutoa, leo sio siku ya kupokea, leo ni Sabato, kama ni kufa na ufe tu.
Mimi nashika Sabato, mimi natunza Sabato ya Mungu ili niingie mbinguni. Nakwambia pole, hujui unachokifanya. Lakini wako wengine wanasema huwezi kwenda mbinguni usipotahiriwa ili uwe kwenye agano. Uweze kuingia kwenye agano lazima utahiriwe, utahiriwe tohara ya mwili, upelekwe pale jandoni ukatahiriwe. Maana watu wa agano la kale ndivyo walivyofanya ili wajumuike pamoja na lile agano, ili wawe sehemu ya lile agano. Walitahiriwa tohara ya mwili. Lakini wako wengine wanasema huwezi kwenda mbinguni, maana Malaki anasema mnamwimbia Mungu zaka na dhabihu, na wewe haulipagi zaka, na wewe haulipagi dhabihu za jinsi ya mwili, hauwezi kwenda mbinguni, unavunja sheria ya Mungu. Maana hii ni sheria ya Mungu toka zamani, maana imeandikwa ni sheria ya Mungu. Anasema nakwambia, umeanguka kwa sheria hizo, umeanguka kwa imani kama hiyo. Haikupasi wewe Mkristo uliokolewa kwa neema tu, hukulipa chochote, hakuna pesa uliyolipa, hakuna shilingi uliyolipa, hakuna senti uliyolipa, ukapata neema ya wokovu mpaka Roho Mtakatifu akakushukia, mpaka ukabatizwa ubatizo wa Roho, mpaka unabubujika Mungu pamoja nawe. Maana yake Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu, amefanya masikani yake kwako, ameifanya mwili wako kuwa nyumba yake, kuwa hekalu lake takatifu. Amekuijilia Mungu kwa sababu amekubatiza ubatizo wa moto, ameiosha roho yako, ameizamisha katika moto, akaondoa kutu zote, akaondoa uchafu wote kwa ajili ya Kristo. Anakaa kwako na bado unajihisi mwenye dhambi. Mungu hakai na watu wenye mashaka. Mtu hakai na watu wanaosita sita katika njia mbili, watu wanaosita sita katika nia mbili, kama wale manabii wa Mungu Baali, huendi mbinguni. Lakini mambo hayo yametengenezwa na watu. Yamkini yametengenezwa na mchungaji wako, yamkini yametengenezwa na dhehebu lako, yamkini yametengenezwa na mtume wako na nabii wako na mwalimu wako, amekufundisha mafundisho manyonge kama ya watu wenye kuishi duniani, wenye kukaa chini ya amri. Toka Babeli, toka siku ya leo, toka Babeli ya mawazo, toka Babeli ya fikra mbaya, toka Babeli, toka Babeli ya laana, toka huko, kimbia haraka, kimbia mtu wa Mungu, kimbia, kimbia, kimbia anguko hilo, kimbia kutengwa huko, kimbia, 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 kimbia laana za kubambikwa, kimbia, kimbia, ukimbia Babeli. Babeli imekwisha anguka. Babeli ni mji wa anguko, Babeli umeanguka. Kimbia utoke Babeli. Unangoja nini Babeli? Unatiwa moyo kwa udanganyifu, unatiwa na moyo kwa uongo, na mchungaji wako na askofu wako na mtume wako anakushirikisha ibada za mashetani. Maana anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10, angalia mstari ule ukianzia hata kwa 14 soma mpaka 28, anasema ikimbieni ibada ya sanamu, vitu hivyo havitoavyo sadaka, vitu hivyo havitoavyo zaka, hawavitoi zaka kwa Mungu bali zaka kwa mashetani. Maana hatuna vitakaso viwili, maana hatuna zaka mbili, maana hatuna dhabihu mbili, hatuna za mwili na zile za roho. Zama za Agano Jipya dhabihu ni moja tu, zama za Agano Jipya sadaka ni moja tu, zama za Agano Jipya tambiko ni moja tu, zama za Agano Jipya toleo ni moja tu, na toleo hili ni Yesu Kristo. Sio tena zile zaka, sio tena yale matoleo ya Agano la Kale, sio tena zile dhabihu za Agano la Kale zilizotolewa kwa vipimo maalum anavyovidai Nabii Malaki katika ile sura ya 3 anzia mstari wa 7, anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwa Mungu. Zama hizo zilitolewa vitu vya jinsi vya mwili, hazikutolewa zaka za rohoni, hazikutolewa dhabihu za rohoni, hazikutolewa sadaka za rohoni, hayakutolewa matambiko ya rohoni, vilitolewa vya kimwili, yalitolewa mang'ombe, zilitolewa nafaka, zilitolewa mbuzi. Kama ni sadaka ya mazao ya nafaka, yalipimwa ili yahesabiwe kamili Kipimo kinaitwa kama kujaa kwake sakafu ya kupuria nafaka, na kama ilikuwa ni zaka ya matunda, dhabihu ya matunda pamoja na malimbuko, kipimo chake kiliitwa. Ukisoma kwenye Hesabu sura ya 18, soma sura nzima, kipimo kiliitwa kama kujaa kwake kinu cha kushindikia zabibu. Ni vipimo ambavyo leo hii havipo tena duniani, maana vilikuwa peke yake ndani ya hekalu la Yerusalemu ndiko vipimo hivyo vilipatikana. Leo hii kwa sababu toka mwaka wa 70 baada ya Kristo, maana yake miaka 1970 iliyopita, hekalu hilo liliangushwa na vile vipimo viliangamizwa. Maana Yesu aliposulubiwa akasema imekwisha, na pazia la hekalu likatia muhuri kwa kupasuka. Mahala pale walipoita patakatifu patakatifu pakawa uchi, maana yake kila mmoja aliweza kuchungulia ndani. Maana yake ndiyo siku hiyo Mungu alihama kwenye ibada za Agano la Kale, ndiyo siku hiyo Mungu alihama makuhani wa Agano la Kale, ndiyo siku hiyo Mungu alihama mfumo wa Agano la Kale, ndiyo siku hiyo Mungu alizikataa zaka za jinsi ya mwili ambazo leo hii bado kanisa lingali linapigiwa kelele litoe, linashirikishwa ibada za mashetani, sadaka za mashetani. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 28 anasema, mtu akikwambia kitu hiki kimetolewa sadaka usile, akikwambia kitu hiki kimetolewa zaka usile, maana unajiungamanisha kwenye madhabahu za agano lililopita, agano ambalo lilishasalimisha utawala wake, na wewe ndio utawala unaotumikia. Wewe sio Mkristo, wewe ni mpinga Kristo asiyejitambua, wewe ni mpinga Kristo aliyefungwa fahamu, wewe ni mpinga Kristo asiye na akili. Ndio maana umefananishwa na Wagalatia wasio na akili. Toka Babeli ya wasio na akili, toka Babeli ya Wagalatia, njoo kwa Yesu Kristo upate kumwabudu katika roho na kweli, kama anavyosema katika Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa sura ya 2 mstari wa 5, toeni dhabihu za roho. Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyojengwa muwe nyumba ya roho, toeni dhabihu za roho, sio za mwili, zinazokubalika na Mungu. Maana kama ni dhabihu za mwili tayari wewe ni dhabihu, tena dhabihu iliyo hai. Maana anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Maana yake unajitoaje kwa dhabihu iliyo hai? Ni kwa njia ya ubatizo. Unaupeleka mwili wako kwenye maji, unazamishwa. Haleluya, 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 haleluya. Unazamishwa chini, ukiibuka wewe ni dhabihu inayotembea, dhabihu iliyo hai. Umeungwa na Kristo kuwa zaka, umeungwa na Kristo kuwa dhabihu katika mwili wa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Maana alisema sikuhubirie muujiza hata mmoja na kugonga virungu vya Mungu. Usikie na ukienda kufa kafe na jumla. Maana yake usipoisikia injili ukaishika, ukarudi kwenye matapishi, wewe ni marehemu uliyokwisha kuandikiwa marehemu, na huwezi kupona hata kwa toba gani, kwa sababu anasema ziko dhambi zinazosamehewa, yako makufuru yanayosamehewa, lakini dhambi peke yake isiyo na msamaha mbinguni wala duniani. Hata ukaomba ukatubu vipi kwa Mungu hutasamehewa. Ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Leo namuita Roho Mtakatifu zaka hizi pesa. Pesa hii shilingi yenye kichwa cha Mwalimu Nyerere, dola yenye kichwa cha John Washington, unaiita zaka. Ni lini hii pesa? Ni lini hii shilingi? Ni lini hii dola ilihubiriwa Injili? Pesa hii ikaamini Injili, pesa hii ikabatizwa, pesa hii ikawa kanisa, pesa hii ikawa mwili wa Yesu. Ni lini? Unamtukana Mungu wewe usiye na ufahamu, unamtukana Mungu wewe usiye na akili nzuri, alafu unataka kuenda mbinguni. Utaanziwa ngonjera, utakuwa kasuku wa kuimba nimeokoka, wokovu wa mdomoni, utakuwa na jina la kuwa hai, lakini umekufa, lakini umekufa. Mtapiga mapambio, Roho atashuka kwenu, Roho atashuka na huzuni, Roho atalia. Ndio maana makanisani siku zote ni vilio na huzuni, kila siku ni vilio na huzuni, kila siku ni nabii zinashuka, maana kanisa limeanguka. Roho Mtakatifu anasikitika. Hawa wanasema tutakula nini? Wanakula vitu vilivyo wanajishika, wanakula uchafu wa watu wengine, wamejifanya kuwa kuhani mkuu. Anasema leta ni kuombea inenee mema. Ibada ya sanamu unaiombea pesa, unaweka kiganjani. Wewe mchawi, mchawi ulioko kanisani, wachawi mko kanisani, mnanenea masanamu, mnaabudu masanamu. Bora hata Waroma wanaobeba yale ya miti hayana maana. Wewe unachukua eti inenee mema, na huyu ni mchungaji wako kipofu aliyekufa marehemu, anakuambia inenee mema. Humjui Yesu. Ulifundishwa na nani fundisho la kishetani? Ulifundishwa na nani? Unasikiliza roho za mashetani, mafundisho ya mashetani, mapokeo mafu yatawaua, na sio yatawaua, kwisha kufa. Toka huko, toka huko. Mimi siko hapa kusema kujaza watu hapa.
Ninataka injili wafikie huko waliko, wageuke huko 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 waliko.
Amen. Amen.
Sikutumwa kujaza watu hapa, ni kuwafuata huko, maana na wale ni watoto wa Mungu. Lakini ni Ibilisi amepanda magugu. Magugu hawakupanda wao, wamepandikiziwa, maana wamefungwa. Huwezi kumchukia mtu aliyefungwa, bado unafanya bidii ya kumtafuta. Usiache wewe unayenisikiliza leo kumwendea, hata kama atakunena vibaya, atakutukana, usijali, maana hajitambui. Wewe unakutana na mgonjwa wa akili, kichaa chizi, alafu unashindwa kumsaidia, unasikiliza maneno ya kichaa na chizi. Wewe ndio chizi, huna akili. Maana kichaa huwa asikilizwe, mwenda wazimu huwa asikilizwe, anasaidiwa, na ikiwezekana anakamatwa kwa nguvu, anafungwa na kamba na wenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfuate hata kama ni askofu, mwambie askofu, baba yangu umeanguka. Mfuate hata kama ni mchungaji, mwambie baba yangu mchungaji, pole, umeanguka, nimekujia kwa jina la Yesu. Unisikilize usinisikilize, mimi ninakuja kunawa mikono yangu. Sitaki kubeba dhambi yako, sitaki kubeba hukumu yako.
Amen.
Hey! Come on, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Come on. Mungu atembei na waoga.
Amen.
Waoga waendi miguuni rakaparo. Rapakasharekepea. Ramabababababaya bai kai kora. Ramamabapekereara. Masapari kotaribere. Mama kande katare kende kepede. Panta tari kumbarika tari kora basha. Pusi kama patata. Mesembere papa yaka papa. Saiko tari komba pachaka. Mese mimi tatari kopari kata. Sapari kote hapa. Mungu hatembei na waoga. Kama wewe ni mwoga wa Injili umekufa, na hapa hapa kufai. Huna sababu ya kuja hapa. Wacha wabaki wawili wenye nia. Wacha baki mmoja mwenye moyo. Wewe kwenda utaunga msafara kwa shetani na utahukumiwa vizuri. Bora usingesikia injili hii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mkabili, hii ni vita, maana hao wamekamatwa na mateka na ufalme wa shetani, ufalme wa giza.
Amen.
Mungu anatengeneza jeshi la wanaume na wanawake la kwenda kupigana vita. Hupigani kwa silaha za kimwili, hupigani kwa bunduki hii tunayoona, hupigani na mabomu ya nyuklia. Nyuklia yako ni neno la Mungu. Jivike nyuklia neno la Mungu, jivike mafundisho sahihi.
Amen. Amen.
Hapa patapinduka pote, na watangazia niko hapa nimesimama. Miaka 10 ijayo, sura zote hizi mtaniambia tuko hapa. Uamsho unakuja mkubwa. Mapokeo yote ya udanganyifu yanaenda kupinduliwa. Kichwa chini, miguu juu. Kichwa chini, miguu juu.
Amen. Amen.
Kimbunga kinakuja.
Amen.
Tufani inakuja.
Amen.
Mafuriko yanakuja. Mafuriko ya matengenezo mapya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yatatembea Tanzania nzima, Afrika Mashariki nzima na ulimwengu mzima.
Amen.
Uongo huo umefika mwisho. Huo uongo umetembea miaka mingi. Huo uongo umetembea zaidi ya miaka 1400 hivi. Una Yesu kitakaso. Una hivi na vingine unavyovinenea ibada sanamu. Alafu unamnyoshia Mroma kidole unasema wewe unabeba sanamu. Wewe hizo ulizo tena hizo ulizobeba zako ndio mbaya. Bora hata yule amebeba limti haliongei, halisemi, halina uhai. Wewe kuona Mroma anaambia lile ni msalaba, msalaba ni wewe, msalaba ni kinge na majini ya ule wa mti. Msalaba ni mateso. Msalaba ni mateso kwa ajili ya Yesu. Ule mti ni mfano tu.
Amen.
Lakini wewe uliyebeba hilo bonge la msanamu unaloliabudu, madhabahu, una madhabahu ya shetani isiyoonekana. Wewe unafikiri shetani mjinga akujia hivi hivi? Haleluya, haleluya. Anasema mmetengwa na nani? Watu gani waliotengwa na Kristo? Wanaotaka kuhesabiwa haki kwa kitu gani? Baada ya kutengwa wakafanyaje? Wakaanguka kutoka katika nini? Hali gani? Ya neema. Kwa hiyo wako katika hali ya hukumu. Warumi 3:9 anasema yote yanenayo Torati, yote yanenayo Torati, yote yanenayo Malaki, yote yanenayo Kumbukumbu la Torati, Yote ninayo kitabu cha Hesabu huyanena kwa hao walio chini ya agano la kale, sheria, ili kila kinywa cha mtu huyo aliye chini ya hayo maagizo ya Malaki kuhusu sheria, ya hayo maagizo Kumbukumbu la Torati kuhusu sheria, ya hayo maagizo yaliyo katika kitabu cha Hesabu kuhusu sheria, awe chini ya hukumu ya Mungu mpaka Yesu atakaporudi. Na Yesu anaporudi haji kufa mara ya pili kukuokoa wewe uliyekimbia neema, uliyeanguka ukarudi kule kwenye mataputapu. Haji kufa kwa ajili hiyo akuokoe, anakuja kukuhukumu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Watu hawafundishwi makanisani. Kazi imebaki sasa hivi, leta bugia. Wachungaji tunanunua mibenzi, tunanunua miprado, tunanunua mivieti, watoto tuwasomesha Ulaya, tunajenga magorofa, tunaanzisha makampuni kwa mapato ya udhalimu, alafu tunawatia moyo hii wale waliotoa zaka, waliotoa kafara hizo. Nana zaka manake nao nini? Sinao takasa, si ndio? Sio fungu la 10 bwana. Huyu mdanganyifu anakuja kuambia fungu la 10. Hilo shetani. Usisikilize roho mashetani. Fungu la 10, fungu la 10 ni kipimo. Ndio maana liko fungu la 1, fungu la 2, fungu la 3, fungu la 4, fungu la 5 mpaka la 10. Liko fungu la 50, liko fungu mpaka la 100, hata la 200. Ni mafungu. Fungu ni kipimo. Sasa kipimo kinakuaga zaka. Unaweza kula kipimo. Mbona hatuli mita za wale wanaoshona cherehani za kupimia nguo na zile za kupimia majengo? Si ni vipimo? Haleluya! Haleluya! Zaka ni sadaka. Zaka ni sadaka. Na maana yake, fasili yake katika asili yake ni neno la Kiarabu. Ni neno la Kiarabu. Ni neno la Kiarabu kwa maana ya kwamba Kiarabu ni lugha ya Kisemitiki likiwa na maana ya inayotakasa. Na ndio maana ndugu zetu Waislamu wao wamekuwa wa kweli na waaminifu, wakasema hatutaki kudanganya, tunatakaswa na damu ya Yesu. Sisi utakaso wetu, kitakaso chetu, zaka yetu ni hizi hizi. Na Mabudha nao wakawa waaminifu, wakasema tusidanganye, sisi tunatakaswa na zaka. Wayahudi wanaofuata agano la kale wasiotaka kumwamini Yesu wamebaki na zaka zao. Sasa na wewe uliyemwamini Yesu, una kitakaso Yesu, una zaka hizo za agano la kale. Mguu mmoja umeweka hivi, mwingine umeweka hivi, hauko moto wala hubaridi, uko vuguvugu, unatembea miguu iko hivi, utapasuka tu kwa sababu ya tamaa. Huku na utaka uzima wa milele, huku nataka kwa ajili ya tumbo. Ndio maana wengi ukiwahubiria wanakimbia kukwambia tutakula nini, akili yote inahamia tumboni. We achana na Mungu tumbo, achana na Mungu tumbo, utapotelea tumboni na utaishia chini. Tutakula nini? Kanisa lile hawatoi zaka. Muulize huyo kipofu anayekuuliza, unayejua maana ya zaka? Hebu nieleze kwanza maana ya zaka, alafu nifundishe vizuri. Na mimi niko tayari nikusikilize, wala usikatae kumsikiliza. Akufundishe na yeye umsikilize. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Acha. Kwa nini uharibu kazi ya Mungu kwa ajili ya chakula? Naomba tusimame hapa. Tunataka tuhojiane kwa maandiko. Naomba mtu mmoja njoo. Wenye Biblia. Mwenye Biblia nyanyua mkono juu na unajua kusoma. Haya, njoo. Njoo. Wewe Malaki. Fungua Malaki 3 ile. Pale kwenye wizi wa zaka fungua. Simama pale Malaki. Huyu hapa, huyu Malaki huyu. Nabii Malaki. Simama hapa. Huyu. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Waefeso 5:2. Simama hapa. Haleluya, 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 haleluya. Waebrania njoo hapa. Simama hapo, Waebrania 5.
Haleluya, haleluya. Wewe utasimama. Waebrania utasoma Waebrania 8, Waebrania sura ya 9 mstari wa 8 utasoma mpaka wa 10. Waebrania 9:8 mpaka 10 wewe. Asubiri. Malaki 3:7. Nadhani 7 mpaka 10. Wewe Waefeso 5:2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nani anafungua kule kwenye faharisi huko? Utatupa maana ya neno zaka ni nini kwenye faharisi huko. Kwa hiyo mimi ninachokizungumza sio habari ya kinachotolewa, ninazungumzia maana. Mimi simzuii mtu kutoa chochote anachotaka toe, kiwango gani, kipimo chochote. Sawa sawa.
Amen.
Mimi sijazuia mtu kutoa mali yake kwenye kipimo cha 10, 10%, 5%, 20%, 1%, 100%. Sizungumzii habari ya wingi na uchache wa kitu. Sizungumzii hayo. Wala sizungumzii kumzuia mtu asitoe mali yake. Hapana, siko huko. Niko kwenye maana.
Amen.
Unachokitoa umekipa maana gani na kina maana gani na kimepewa maana gani?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Umepata kwenye farahisi unayo? Faharisi eh? Basi kama unayo wewe simama pale utatusomea tafasiri, utupe maana ya zaka ni nini. Angalia kwenye sehemu zedi huko. Nenda pale. Utaanza wewe ili Malaki anaposoma tuelewe anasoma kitu gani. Haleluya. Haya, anza.
Tokea.
Anza wewe. Mtafsiri, tupe maana. Hiyo ni tunasoma etimolojia.
Maana ya zaka: sehemu moja ya kumi ya mapato ya mtu ambayo huitoa kwa ajili ya shughuli za kidini. Amen.
Sasa tafasiri yake fupi ni nini? Sogea hapa. Hapo kwenye Biblia yako tafsiri inasema zaka ni nini? Ndio amesema zaka, eh? Amesha tafsiri. Huyu anasema ni sehemu zaka, sehemu moja ya 10 ya mapato. Amen.
Amina.
Huyu anasema ni sehemu moja ya 10 ya nini?
Ya mapato.
Ya mapato. Kwa hiyo mapato yale yanaweza kuwa ni sehemu ya 10, sehemu moja, sehemu 20, ya 30, 40. Amen.
Amina.
Hiyo 10 ni kipimo tu, lakini zaka ni mapato. Amen. Yale mapato ukiyatoa kwa mambo ya kidini kwa ajili ya kuabudia yanaitwa nini? Maanake ni kwa ajili ya kutakasa, ni kitakaso. Amen. Maana kazi ya tambiko au toleo au dhabihu ni kufanyaje? Ni kukutakasa na kukufanyia upatanisho. Hebu tuangalie na kwenye Biblia nyingine hapa. Kwenye zedi. Asante. Amesema hapo zaka ni nini?
Ni sadaka.
Kwa hiyo zaka manake sadaka au sadaka manake zaka, lakini sio sadaka kama nilivyosema kwamba neno sadaka la Kiswahili lina maana mbili, lina maana ya hisani na lina maana ya zaka. Na zaka hii ndio inabeba maana ya tambiko, inabeba maana ya muhanga, inabeba maana ya kafara. Ile sadaka ya tafsiri ya kwanza, maana ya hisani, haina maana ya haimaanishi kafara, dhabihu au zaka. Yenyewe inamaanisha hisani ni kitu unachopewa au anachokupa mtu uweze kujikimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tumeelewa zaka hubeba maana ya kuabudia, kwa maana kuheshimia, ili upate kibali, upate neema, upate kutakaswa, upate kusamehewa, upate kuondolewa laana na kadhalika. Ndio maana Agano la Kale watu walipoacha kutoa hiyo sadaka ya zaka walipatwa na mabaya, walipatwa na laana, walipatwa na mikosi, maana Yesu alikuwa hajaja awe mbadala wake. Haleluya.
Amen.
Sasa tusikilize kwenye maandiko huku. Naomba Malaki soma Agano la Kale.
Nitasoma katika jina la Bwana. Anasema tokea siku za baba zenu
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia, asema Bwana.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mwaniibia mimi.
Lakini nyinyi mwaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mnijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni
Munijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi au la.
hata isiwepo nafasi au la. Haleluya.
Amen.
Ukiendelea kule nyuma, endelea tu kidogo.
Mstari wa 11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu,
ardhi, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati katika mashamba, asema Bwana.
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Na mataifa yote
Na mataifa yote, maana ya dunia, watawaiteni heri enyi taifa la Israeli.
watawaiteni heri,
Naomba ishia.
maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana.
Maana mtakuwa nchi ya kupendeza, sio mtakuwa nchi za kupendeza. Anazungumzia taifa la Israeli kabla Yesu hajaja akafa msalabani na lile pazia la hekalu likapasuka na akasema imekwisha, alikuwa bado. Kwa hiyo maagizo hayo yalihusu taifa la Israeli waliokuwa wanamuibia zaka na dhabihu, maana walipewa maagizo kama ilivyo kwenye kitabu cha Hesabu, vipimo vya kutolea zaka ili iwe kamili vimeainishwa pale. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa Mungu aliibua zaka na nini? Na dhabihu. Sasa na leo mpaka leo hii, na nyinyi kanisa ambalo nyinyi wakati huo ndio mliitwa mataifa ambao mungewaita heri wale kwa sababu wametimiza sheria ya zaka, na nyinyi mmekuja mmeingia kwenye mkumbo wa uharibifu usiowahusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati walikuwa waongee kwa taifa la Tanzania, taifa la Uganda, taifa la Kenya, taifa la Uingereza, taifa la India, taifa la Marekani wala Ufaransa. Alikuwa anazungumzia taifa la Israeli. Ndio maana anasema nchi hii, anasema mtakuwa nchi ya kupendeza, sio mtakuwa nchi za kupendeza, nchi moja ya Israeli. Na mataifa yote ambayo si taifa la Israeli wangewaita heri. Sasa wewe umerudi huko, inakuhusu wewe? Nywele kipilipili wewe, inakuhusu wewe? Mweusi mwenzangu, nywele kipilipili mwenzangu, kimbelembele tu na ujinga tu. Shauri ya tumbo hili, tumbo limezua balaa, tumbo limezua balaa, prado zimezua balaa, magorofa yamezua balaa. Tutakula nini? Tutakula nini? Anakuambia mtu akikwambia kitu hiki kimetolewa kiwe zaka, usile kwa ajili ya aliyeonyesha na kwa ajili ya dhamiri. Maana yake dhamiri inaanza kukuhukumu, una vitakaso vingapi? Una kitakaso Yesu Kristo, zaka katika zaka ya makuhani wa Agano Jipya, na wakati huo huo una zaka za kina Nabii Malaki. Alafu unawadanganya watu, unawatia moyo, unawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, unawaambia njoni huku niwabariki. Uwabariki wapi? Wakati katika kitabu cha Wagalatia 3:10 Mungu anasema kwa njia ya Ibrahimu mmepokea mbaraka wa Ibrahimu, kwa njia ya Roho Mtakatifu umekwisha kupokea uliyemwamini Kristo. Sasa mbaraka mwingine tena unautaka upi?
Ni baraka ya udanganyifu. Hebu soma Danieli nani wa Efeso 2. Anasema leteni chakula ghalani mwa nani?
Wa Bwana. Waefeso sura 5 mstari wa
Wa Efeso 5:2.
upendo uongoze maisha yenu
Upendo uongoze maisha yenu
kama vile Kristo alivyotupenda
kama vile Kristo alivyotupenda na kwa ajili yetu
na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe kama
akajitoa mwenyewe kuwa tambiko.
tambiko yenye harufu nzuri na sadaka.
Naomba mwenye Biblia nyingine inayosoma inafafanua vizuri sana pale. Sehemu hiyo hiyo. Hapa ameminya sana. Hii Biblia imeminya sana.
Nitasoma Efeso 5:2. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda
Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda.
ninyi, tena mkajitoa tena akajitoa kwa ajili yetu,
Kama Kristo alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu.
sadaka na dhabihu
Sadaka na dhabihu kwa Mungu.
kwa Mungu.
Sikiliza. Haya, Malaki anadai nini? Rudi. Hebu leta mwenye wakubadilishie Biblia. Leta mwenye Biblia kama hii ya zamani. Tuone hawa waanze kupingana hapa tuwasikie. Msiseme mimi nimesema. Acha maandiko yenyewe yapambane. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapambane yenyewe. Maana anasema msiamini kila roho bali zijaribuni hizo roho. Roho ni watu na maneno wanayoyanena.
Amen. Tasoma.
Wewe unayesema wanaiba, soma.
Nianzie sawa.
Soma hapo, mnaniibia zaka na dhabihu pale pale. Haleluya.
Tokea zama za baba zenu mmegeuka upande,
Tokea zama za baba zenu mmegeuka upande.
mkaacha maagizo yangu,
Sijui wakati toka huko taifa peke yake lilikuwa na Mungu duniani, taifa la Israeli. Sisi wengine, mimi Mkuria, wewe Muhehe, sijui mwingine Mkinga, sijui kabila gani. Hatukuwa na huyo Mungu wa Israeli, tulikuwa na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tokea baba zetu wepi?
wala hamjashika. Nirudieni mimi, nanyi nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mwaniibia mimi,
Lakini ninyi wana wa Israeli mwaniibia mimi.
mwaniibia. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Aya, nyinyi mmelaaniwa kwa laana. Subiri hapo hapo. Haya, twende wewe.
Amen. Waefeso 5.
Naomba Wagalatia 3:10 njoo. Mwingine njoo, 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 njoo.
Waefeso 5 mstari wa
Subiri, subiri hapa, njoo wewe. Fungua Wagalatia 3:10. Wewe umesema wamelaania kwa laana kwa sababu wamekuibia zaka na dhabihu. Asante sana Nabii Malaki. Sasa Malaki kakasirika kabisa na sura kakunja. Yaani usicheze naye. Hapo unaweza ukapigwa hata kibao. Wagalatia 3:10. Wagalatia 3:10. Tunataka tuufunue lile chaka, tunalifyeka kwa upanga wa Roho. Haleluya. Ndio maana nakwambia noa silaha, fyeka lile chaka liwe kweupe. Anayejificha mle aumbuke. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10. Uyaandike hayo na unayeandika.
Wagalatia.
3:10. Panasemaje?
Amina, nitasoma. Kwa maana wote walio wa, wote wa, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria
Kwa maana wale wote wanaotegemea matendo ya sheria wako chini ya laana.
wako chini ya laana.
Wako wapi? Wanaoishi sheria ya zaka wako chini ya nini? Wanaosema wanashika sabato ya mwili wako chini ya nini? Wanaosema wanashika tohara ya mwili ndio uokoke wako chini ya nini? Mpaka hapo akili huna tu. Mpaka upigiwe ngoma gani uelewe? Mpaka upigiwe gitaa la namna gani upate kuelewa? Wanasema mbuzi ukimpigia gitaa hawezi kucheza. Mbuzi. Ndio maana Yesu alitenga akasema kuna mbuzi, kuna kondoo. Sasa tuna mbuzi makanisani. Hata usakate rumba la gitaa la injili namna gani, mbuzi haelewaki. Na wewe ni mbuzi.
Sema kama uko miongoni mwa mbuzi, mtu wa Mungu umo. Sema mimi ni kondoo. Mimi ni kondoo.
Mimi ni kondoo.
Sitaki kuwa mbuzi.
Sitaki kuwa mbuzi.
Nani anataka kuwa mbuzi hapa? Sasa leo unatuma wageuze mbuzi wawe nini? Wageuze mbuzi wawe nini? Kwa kutumia nini? Neno la nani? Usipeleke maneno yako, usipeleke habari yako, usipeleke elimu yako, usipeleke ujuzi wako, usipeleke hekima zako, usipeleke akili zako, peleka neno la nani?
La Mungu.
Katangaze Kristo mkamilifu na neema yake kamilifu.
Amen.
Ndiye anataka tumalizie.
Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Alitukomboa katika laana? Ndio nitaka niende hapo hapo. Naomba rudia laana yako ile, alafu nawe mjibu. Ndio maana nikasema maandiko yenyewe yaseme, sio mimi.
Anasema mnaniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi.
Haya. Haya, na wewe mwambie. Mjibu, Kristo alitukomboa wapi? Hapo.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiye.
Ufupi tu pale, huku ushasoma. 13.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu.
Haya, na wewe Malaki mwambie. Hapo umelaaniwa kwa laana, sijui imeanzia ngapi?
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi.
Sema kwa sauti.
Naam, taifa hili lote.
Nataka mumkamate huyu Malaki kwa maswali. Mumuulize taifa lipi? Swali la kwanza. Umuulize taifa? Atababaika. Haya, Malaki rudia.
Mnaniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote.
Rudia Malaki mpaka wasikie.
Mnaniibia zaka na dhabihu, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Haya.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Asante sana Malaki. Mpigie vigelegele Malaki hata kama nadanganya. Haleluya. Mpigieni kwa uongo wake vigelegele. Maana yake tutakuja baadaye utuonyeshe hiyo nyumba iko wapi, alafu utuonyeshe na hilo taifa. Kwa hiyo Malaki jiandae. Haya, tujibu wewe. Agano Jipya tujibu.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo, katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amemjibu Wanapambana kama shetani alikuja akamwambia imeandikwa, sijirushe atakuagizia malaika watakudaka, si ndio? Yesu akamwambia imeandikwa, usifanyeje? Shindaneni kwa neno, usiende unashindana na maneno matupu na akili zako, sio hivyo. Amen.
Amen.
Wewe mkabili Malaki. Aya, saidia injili hapa, unga mkono injili ili Malaki apigwe. Yaani sio Malaki yule mwenyewe, wale wanaojivika joho la Malaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo amejigeuza malaika wa nuru, kavaa koti la Malaki kupotosha watu.
Amen. Waefeso sura ya 5 mstari wa 2. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu,
Akajitoa nini?
sadaka na dhabihu kwa ajili kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato.
Kwa hiyo akatoa sadaka na dhabihu kwa Mungu. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Sasa deni analokudai Malaki ni sahihi? Nikuulize wewe. Deni analokudai huyu ni rudi, omba tena. Omba, naomba umjibu wewe sasa. Rudia madai yako. Anasema msiamini kila roho, zijaribuni. Unazijaribu kwa maandiko. Haleluya! Hey!
Uende nayo.
Amen.
Maandiko mangapi? 1, 2, 3. Nenda na mapanga manne tu. Swaga swaga, kanyaga kanyaga. Naomba udai. Maanake hakimu yuko pale. Omba. Hakimu atatoa baadaye, atatoa maamuzi.
Mnaniibia zaka na dhabihu, ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Haya, we mjibu pale kipengele kile alitukomboa wapi?
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Haya, umesikia jibu? Na wewe mjibu alitoa nini?
Mkaenende.
Short pale pale.
Okay. Aliitoa sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Rudia hapo hapo. Rudia.
Amina. Alijitoa sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Rudia.
Amen.
Rudia.
Amen.
Yaani hapa ni tunaenda kwa vitendo, sio mahubiri tu.
Amen. Naomba nirudie kuanzia hapa nyuma kidogo.
Kazia vizuri.
Tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Pia nitakurudia. Bado ngoma bado. Naomba dai. Dai. Dai.
Mnaniibia zaka na dhabihu, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la.
Haya. Mjibu anakudai.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Amekujibu. Haya, muongezee, maana anasema kwa kinywa cha mashahidi wawili watatu.
Tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Na sasa wewe naomba unijibu Malaki. Sasa hiyo nayo dai ipi? Haleluya.
Amen.
Naomba muandae meza ya Bwana, mwili na damu ya Yesu. Malaki apewe meza ya Bwana. Haleluya, haleluya. Malaki, uko tayari kupokea hiyo zaka na dhabihu ya mwili na damu ya Yesu? Maana inaonekana wewe bado utaji wa Musa umekufunika uso. Ukatakuwa tayari kupokea hiyo zaka na dhabihu? Sema ndio.
Ndio.
Kwa hiyo leo Malaki ataokoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Na wakina Malaki walioko huko leo wakaokoke kikweli kweli.
Amen. Amen.
Hebu malizia, nini kinaendelea?
Waebrania 9 mstari wa 8. Roho Mtakatifu.
Subiri. Pastor njoo. Fungua Danieli 9:27. Simama. Hapa, njoo hapa. Hapa. Danieli 9:27. Tuendelee.
Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado.
Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa
Hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka ya dhabihu
Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa, anazodai nani?
zinatolewa
Anazodai nani?
Zisizoweza kwa njia ya dhambi,
Kwa njia ya dhambi.
Kwa njia ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye,
Zisizoweza kumkamilisha mtu anayemfanyia Mungu ibada, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu.
kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Hiyo anadai Malaki.
Vyakula vya vinywaji,
Vyakula na vinywaji
na kutawadha kwingine
na kutawadha kwingine
zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Kwa hiyo hizo anazozidai Malaki, hizo sadaka na dhabihu au zaka na dhabihu zilikuwa haziwezi kumkamilisha mtu anayeabudu. Imeandikwa hapa, wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi.
Kumkamilisha mtu aabuduye. Nyinyi mnaambiwa mkizitoa zile zaka, mnatoa hizo hela nazi, mnaambiwa zinawakamilisha, zinawatakasa. Kama wakati wa Agano la Kale zilishindwa kuwakamilisha wale watu, leo wewe zitafanya nini kwako? Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huyu ametuambia Kristo alijitolea, Waefeso ametuambia amejitolea kuwa sadaka na dhabihu kwa nani? Kwa Mungu. Malaki anasema hawa wanamuibia Mungu zaka na nini? Na dhabihu. Wewe Malaki uko dunia gani? Haleluya. Malaki sio huyu, huyu nimemchukulia mfano. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mfano, mtumishi wa Mungu kwanza, huko hayuko.
Hallelujah.
Ashatoka huko. Haleluya.
Amen.
Ila nimemchukulia tu akubali, naomba tu kubali, sio Malaki wa kweli wewe, ni wa mfano ili watu waelewe somo vizuri. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo naomba tu kubali kuwa Malaki wa mfano kwa wakati huu tu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nikuulize wewe Malaki, unachodai nini? Unadai kanisa la Mungu nini? Malaki, umetumwa na nani kwa zama hizi? Ulitumwa wakati ule sahihi, wakati huu je? Sio Malaki yule anaongea. Ni malaika wanaitwaje anayevaa shetani anavaa sura ya nini? Ya malaika wa. Na hawa akiwakuta ni wajinga wajinga, neno la Mungu halimo mwao, wanakokotwa, wanasombwa, wanaburutwa. Haleluya, haleluya. Seme, pigia Bwana Yesu vigeregere. Yaani wewe hapo unaokolewa fikra, unakombolewa fikra. Tumeona wakati huo mpaka wakati wa matengenezo mapya. Waebrania ametuambia hivi, haya matengenezo mapya yanapofanyika hawaonagi. Aliyewapofusha ni nani? Macho ya fikra yamepofushwa na nani? Yesu alipanda ngano, aliyeenda kapanda magugu nani?
Shetani.
Hayo ni magugu, si magugu. Lakini Mungu akasema wayaache yakuwe pamoja na nini? Wewe chomoka. Ukigundua mwenyewe fanya nini? Usingoje uchomolewe, chomoka mita 100.
Amen.
Tena usiangalie nyuma.
Amen.
Ukiangalia nyuma utageuka kuwa jiwe la chumvi kama mke wa Lutu.
Amen.
Toka!
Amen.
Hiyo ni Sodoma ya Gomora ya uovu.
Ni kweli.
Hiyo ni Babeli ya uovu. Toka Sodoma na Gomora. Toka Babeli ya kuzimu.
Ni kweli.
Kuzimu iliyoko duniani. Alafu watu wanajipa moyo, mbona Roho Mtakatifu anashuka? Kwani afanyeje? Kwani wale wote wanaopotoshwa mle walipenda wapotoshwe? Mungu anawataka. Na Mungu anasema kila mtu nao zaa matunda anazidi kuusafisha, uzidi kuzaa. Kwani Mungu alikwambia anawachukia? Ndio maana lazima awashukie. Wanaendelea kutengenezwa, wanasafisha, wanasafika, wanasafika, wanasafika. Wala Mungu hajawachukia na hata wachukia. Na ndio maana nakutuma wewe uende upigane upande wa Mungu, msaidiane na Mungu kupindua zile meza, pindua madhabahu zile, vunja zile ashera, ng'oa zile madhabahu kwenye fikra, madhabahu za uongo.
Amen.
Eti unatoa hii inakuponya mtoto, magonjwa yanaisha.
Tuko tayari.
Mbona mtoto anasumbuliwa sana? Unalipaga zaka. Zaka nini?
Tuko tayari.
Yesu alishalipa kwa ajili yako. Na zaka yetu tunayoiendeleza ni mwili na damu ya Yesu.
Amen.
Tunashiriki meza ya Bwana, sakramenti takatifu. Hiyo ndiyo zaka, hiyo ndiyo zaka, hiyo ndiyo sadaka ya kuinuliwa ya makuhani wa Agano Jipya.
Amen. Amen. Amen.
Sio hivi vingine pesa na dhahabu.
Amen. Amen.
Maana anasema hatukununuliwa kwa vitu viharibikavyo, fedha na dhahabu.
Amen.
Fedha ina kichwa cha Mwalimu Nyerere na ile ya Kaisari. Yesu aliuliza hii dinari ina kichwa cha nani? Cha Kaisari. Na nyingine dola ina kichwa cha John Washington. Sio hivyo.
Amen.
Huwezi ukavichukua hivyo ambavyo havina uhai, unavinenea unaweka kwenye kiganja cha mkono, alafu unaongozwa na kipofu eti kinenee mema. Wewe umepotoka.
Oh, man. Amen.
Injili za upotofu, lakini zimefanywa wadanganyifu wakaziamini ndio za ukweli, wanajitia moyo bure gizani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Tusomee Danieli 9:27. Nimalizie sasa, ninahitimisha. Ndio Danieli 9:27.
Amen. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo Hata ukomo wa ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Hallelujah.
Mwenye kuharibu, mwenye kuharibu ni nani?
Amen.
Nani analiharibu hekalu la Mungu? Nani anaharibu fundisho la Mungu? Nani anaharibu fundisho la Mungu? Nani anaharibu akili za Wakristo? Nani anaharibu dhamiri za Wakristo? Nani anaharibu fikra za Wakristo kuhusiana na injili ya neema, kuhusiana na zaka Yesu Kristo? Nani anavipatia vitu vya mwilini heshima ya Mungu? Nani anatengeneza ibada ya sanamu?
Amen.
Mungu anasema hilo ni chukizo la uharibifu.
Amen.
Na Mungu amesema ghadhabu imekwisha kuandaliwa kwa ajili ya mwenye kuharibu.
Amen.
Maana anasema ndani ya juma moja, ndani ya ile nusu ya juma atakomesha hiyo zaka na dhabihu anayoidai Malaki hapa. Malaki dai, njoo hapa akusute na nabii huyu.
Dai Daniel.
Yaani wote hawa wakusute tusema.
Utapigwa kifungo.
Simama jitetee.
Utapigwa kifungo cha maisha condemn.
Mwasema,
Umemsikia Malaki?
lakini ninyi mwasema tumemwibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Basi hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Daniel unasemaje?
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi
Nani huyo? Sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Sema Yesu Kristo.
Kristo.
Sema mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu
Mwana kondoo,
Kwa dhambi atafanya agano.
atafanya agano thabiti. Sema agano thabiti. Sema matengenezo mapya.
Matengenezo mapya.
Matengenezo mapya.
Matengenezo mapya.
Agano jipya ambalo halitakuwa sawa na lile la kale, na lile la kale.
La kwanza.
kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu.
Atakomesha nini watu wa Mungu?
sadaka na
Sadaka na dhabihu
Mwambieni Malaki ilishakomeshwa.
ishakomeshwa.
Muulize Malaki, ulikuwa umelala usingizi?
Ulikuwa umelala usingizi, umeenda likizo, somagi
Ulikuwa umeenda likizo? Hausomagi? Lakini Malaki feki. Haleluya. Sio yule wa ukweli. Huyu ni Malaki. Huyu ni Malaki. Na wale wote wenye fundisho hili ni akina Malaki. Kama mchungaji wako anafundisha hivi ni Malaki.
feki
Kama mwalimu wako anafundisha hivi Malaki.
feki
Kama mwinjilisti wako anafundisha hivi Malaki.
feki
Kama mtume wako anafundisha hivi ni Malaki.
feki.
Kama muumini mwenzio anafundisha hivi ni Malaki.
Feki.
Mwambie toka hapa.
toka hapa.
Jitenge nao
Usisikilize roho zidanganyazo na mafundisho ya nini?
mashetani.
Tuendeleze Nabii Danieli.
Na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo wa ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Wenye kuharibu. Je, na wewe uko miongoni mwa wenye kuharibu? Wenye mafundisho hao wote ni mnyororo ya wenye kuharibu hekalu la nani? Kuharibu hekalu la nani? Na hekalu la Mungu ni nani? Sema mimi. Yesu ni kichwa cha hekalu. Hekalu ni nani? Ni wewe kanisa. Anayekuharibu anaharibu wapi? Maana hatumii nyundo na msumeno na rungu. Anaharibu ufahamu wako, anaharibu akili zako, anaharibu dhamiri yako, anaharibu silika yako, anaharibu utashi wako.
Amen. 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 Amen.
Ghadhabu imekwisha kumwagwa juu yake mwenye kuharibu na wafuasi wake. Na huyu ndiye anaitwa mpinga nani?
Kristo.
Anayetenda kazi sirini. Anatenda kazi wapi? Sema anafanya kazi kwa siri. Na lile hekalu litajengwa muda sio mrefu. Sasa sijui hao ambao tayari wako kwenye ruti hiyo, sijui watachomoka kwenye huo msafara au nini. Kwa hiyo kuna mamba na kenge. Haleluya.
Amen.
Alafu kwenye ule msafara mamba wametangulia na kenge wako wapi? Nao wamo. Toka kama wewe ni kenge huko huko, chomoka. Chomoka kwenye msafara wa nini? Wa mamba. Kazi ya mamba ni kufanyaje? Umeona mdomo wa mamba kwanza ulivyo? Yaani duniani mamba anafuatiwa na kiboko. Hawa ndio wenye madomo makubwa.
Amen.
Lakini mamba naongoza, kazi yake ni meza meza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malaki bado na nguvu?
Hapana.
Umeishiwa?
Ndiyo.
Umeishiwa?
Amina.
Urudi.
Hapana, sitarudia.
Haya, mpigieni ameokoka. Haleluya. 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 Turudi. Nilitaka leo nifundishe kwa matendo, kwa vitendo.
Amen.
Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu kweli. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu kweli. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Na ndugu zangu wakinishangaa wakisema, mbona silipi zaka? Nitawaambia Yesu katosha, na sasa nimekombolewa kweli. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Na kanisa langu nilipotea kale, wakiuliza mbona silipi zaka, ninasema nimejua neno na sasa nimekombolewa kweli. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu kweli. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Na Wakristo wenye kushiriki mambo hayo wakinishangaa, mbona siko pamoja nao? Ninawajibu, nimejua neno na sasa nimefunguliwa. Sasa nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu kweli. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Hata Malaki leo ikisomwa sitashangaa, maana nimejua kweli, bali nitajibu, nimesikia neno na sasa nimekombolewa. Imba, nimekombolewa, kanisa kombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu kweli. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Vigelegele! Watu wa Mungu, kaeni sasa. Wangapi wanasema wamebarikiwa na neno? Wangapi wanasema sasa leo nimeokoka kweli? Yaani wangapi wanasema mwanzoni nilikuwa ninatembea gizani sijui. Mwanzoni nilikuwa na burutwa burutwa na bungwa bungwa tu. Na maandiko haya kumbe yapo na nilikuwa siyaoni. Na hata pengine nikisoma nasoma tu kama gazeti. Wangapi wanasema leo Roho amenifungua na sitarudi huko nyuma tena. Sitarudi kwenye hilo chaka tena. Sitarudi kwenye hilo chimbo tena. Sitarudi kwenye hilo pagale tena.
Amen.
Bwana Yesu, naomba sasa. Asante kwa ajili ya watoto wako na kanisa lako. Nimesimama hapa Mungu. Umenituma, sikupenda nije. Umenishurutisha kwa sababu nataka nifanye kazi yako. Na mimi sina mamlaka wala uwezo wala nguvu ya kukubishia. Sina uwezo wala mamlaka ya kupinga. Maana mimi ni kiumbe tu kilichoumbwa. Mimi ni kiumbe tu kilichofinyangwa na wewe. Ni kiumbe kisichokuwa na uwezo wa kuamua ninayotaka mimi. Lakini Bwana, asante siku ya leo kwa kuniwezesha kuyanena haya. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya kuwafungua watoto wako kwa maandiko yako matakatifu, kwa tafasiri iliyo sahihi. Bwana, kwa maandiko yasiyogoshiwa, ili watoto wako waweze kukuzalia matunda. Maana unasema kila mtu unaozaa matunda utazidi kusafisha, uzidi kuzaa. Uendelee kuwafunika Bwana. Maana ulisema utalijenga kanisa lako juu ya mwamba, na mwamba ni wewe Yesu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa lako. Kanisa hili sasa linaenda kuwa chachu, linaenda kuwa mbegu kwa ajili ya kukomboa wale wenzetu, wale watoto wako, wale wa Kristo walio vifungoni, waliofungwa minyororo, waliofungwa mikatale, waliobebeshwa mizigo mizito na wanadamu.
Mikatale inaenda kukatika, minyororo inaenda kukatika, saa ya ukombozi.